Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yustina Rahhi, Mheshimiwa Zakaria Isaya na Mheshimiwa Vedastus Manyinyi Mathayo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kunipa nafasi na mimi kuchangia hoja hii ya bajeti ya Wizara ya Mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, napongeza kazi kubwa iliyofanyika na wizara hii, wametuletea bajeti nzuri na kutuonyesha maeneo muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kama kuna maeneo Tanzania hatutajutia kuwekeza, maeneo yenye riski ndogo, basi ni sekta ya mifugo. Ukiwekeza katika sekta ya mifugo, siku zote ujue kwamba riski ni ndogo, unaenda kuwekeza na unapata faida ya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi kwa mfano tukanunua meli, tukafanya uvuvi wa bahari kuu, sini tunanunua, tunavua, tuna export samaki, tunapata kipato. Au tukaamua kunenepesha mifugo, tunanenepesha, tunawauza, tunapata fedha. Kwa hiyo sekta ya mifugo ni sekta ya kuleta uchumi, lakini sekta ambazo tukiwekeza hatutajutia. Mheshimiwa Waziri ametuonyesha maeneo ya kuweza kuwekeza katika sekta hii ili kuweza kuleta mapinduzi makubwa katika sekta hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji transformation katika sekta hii ya mifugo. Lakini sasa sijui kwa nini anafanya vidogo vidogo, pengine na bajeti hii ni ndogo, maana na bajeti ametengewa bilioni 295.9. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti ameeleza tu kabisa kwamba tija ni ndogo katika kutokana na mifugo. Tunaona kwamba pato la taifa bado limebaki kuwa kwa 7% na sekta inakuwa kwa asilimia kidogo, na tija ni ndogo. Tumeona sababu mbalimbali, lakini mojawapo ni hili la kwamba aina ya mifugo wetu tulionao, hata tungefanya nini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado watakuja na tija ndogo. Aina ya mifugo tulionayo ambayo ni mbari za mifugo na kosafu, na mimi kila siku nazisema Mheshimiwa Mwenyekiti, hata ungemlisha ng'ombe wa kienyeji namna gani, bado utakamua nusu lita mpaka lita 2 ya maziwa. Tunahitaji kubadilisha aina hii ya kosafu za mifugo wetu. Hata ukimlisha namna gani ng'ombe huyu wa kienyeji ataishia kwenye kilo 100, 150 azidi 200. Hata huwezi kumchagua kwenda kunenepesha. Sasa naona mpango wa waziri hapa ni kufanya uhamilishaji katika kubadilisha kosafu za mifugo, lakini analenga mifugo 100,000 tu. Sasa najaribu kuona kwa nini 100,000 tu. 100,000 ni kidogo sana tena, na anataka kufanya katika mikoa 26 ya Tanzania. Ukilinganisha na mifugo tulionao milioni 36, 100,000 ni wachache, na trend ya uhamilishaji naona inazidi kushuka. Mheshimiwa Waziri, sijaelewa ni kwa sababu gani? Kwa sababu umeonyesha kwenye jedwali lako mwaka 2019-20 ulihamilisha mifugo 67,000 na pointi. 2021 ulihamilisha ng'ombe 77, lakini mwaka uliopita ulihamilisha ng'ombe 60,600. Sasa trend yako inazidi kushuka. Nilikuwa nafikiri kuliko kutawanya hizi nguvu ndogo katika mikoa yote 26, ni kwa nini msifanye kampeni ukafanya uhamilishaji kwenye mikoa miwili mitatu, mkaboresha mifugo ya pale? Kwa sababu kuboresha mifugo ni kumbadilisha mfugaji kwenye mitazamo yake. Tukambadilisha mfugaji akaona ubora, na wafugaji wenyewe wataazimana, akiona sehemu ambayo mifugo imekuwa bora wataazimana mbegu, wataazimana madume. Kwa hili ni muhimu sana, na hili ni point ya kuleta transformation katika ufugaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema tu kwamba mifugo wameongezeka. Kuna mmoja amesema mifugo ni kero. Mimi sitaki kusema mifugo ni kero. Mifugo ni benki kwa wafugaji. Lakini tujue tu kwamba Tanzania ardhi yetu ni ile ile tuliopewa na Mungu, na sisi tunaongezeka. Na nyanda za malisho haya ndio hizi hizi kila siku zinasogezwa, zinakuwa maeneo ya kilimo, ndio hizi tunaendeleza maeneo ya makazi, na ardhi inazidi kupungua. Sasa tukisema tu kwamba tuko proud pengine na mifugo kuongezeka ni nzuri na nakubaliana, lakini bado hawajawa mifugo yenye tija, na sababu ndio hizi hizi. Kwa hiyo waziri, kuwabadilisha mitazamo wafugaji, wanatakiwa kuona kwamba watoke kwenye mifugo hii ya kienyeji ambacho kipato chao ni kidogo, waende kwenye dume ambalo wataliona ni zaidi ya kilo 400, 600 kama wanavyoweza kuiona katika nane nane, ndio watabadilika. Kwa hiyo effort iongezwe kwenye uhamilishaji kuwabadilisha kwa usafu mifugo. Hili ni muhimu sana mheshimiwa, na mimi nalirudia. Lakini pia umeeleza kwamba Utanunua madume 200. Sasa madume 200 ni wachache sana mheshimiwa. Hawa madume 200 kama utagawa tena kwenye mikoa 26, ina maana kila mkoa utaenda na madume 7 7. Hasa kama ni Manyara, ina maana kila mbunge ataondoka na dume moja. Hasa kweli mpaka hii mbegu enee ni leo. Hawa wafugaji mkiweza kuwaelekeza ni wapi madume bora wanapatikana na mkawapelekea, watakuwa tayari wao wenyewe kuwanunua, at least kubadilisha. Pia nimeona kwamba unaongeza mitamba 1200, na mimi natamani mradi wa ng'ombe wa maziwa ungewasaidia sana kina mama waweze kusambazwa wauze maziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe mwenyewe umetoa kibali cha kuingiza maziwa kwa kipindi kilichopita lita milioni 11.6 kwa fedha za Kitanzania bilioni 22. Hii inaonyesha tu kabisa kwamba uzalishaji wa maziwa katika nchi yetu ni mdogo, na ndio maana tuna import maziwa ya kwetu wenyewe hayatoshi kwenye viwanda vya usindikaji. Lakini tuna fursa kubwa sana ya kuzalisha maziwa ya kutosha, na ndio maana Mtanzania unatakiwa unywe maziwa hata lita 200 kwa mwaka, lakini tunakunywa chini ya kiwango na watoto wetu wanapata udumavu. Unajua Tanzania nayo iko kwenye listi ya udumavu. Sasa kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapaswa kuongeza uzalishaji kwa kuleta madume bora, mitamba bora, lakini pia kwa kufanya uamilishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mchango wangu mwingine ni kwamba changamoto nyingine iliyoko kwenye mifugo ni hii ya magonjwa. Magonjwa ni mojawapo inayorudisha sekta hii ya mifugo nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashindwa kuuza mifugo yetu nje kwa sababu wanahitaji kujua background. Hawa mifugo waliwahi kuugua labda magonjwa ya mdomo na miguu, FMD na vitu vingine. Na mifugo inayoumwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, siku zote quality yake ni ndogo, nyama yake ni kidogo, maziwa yake ni kidogo. Sasa kukomesha kabisa au kupunguza magonjwa haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeongea kabisa tu kwamba na wataalamu hatuna. Kwa mfano kwenye wilaya nzima hatuna madaktari wa mifugo wale wa veterinary per se. Kuna kada za mifugo huko zipo za animal production, za range management na zingine, lakini hawa wa veterinary hawapo, na ndio maana wafugaji wetu siku zote wanapata shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona wafugaji wakihangaika kutibu mifugo yao wenyewe. Yaani kwa ugonjwa mmoja mfugaji anatumia uzoefu wake, atatumia aina tatu za dawa, atanunua OTC, penicillin, gentamicin, zote anaenda kumdunga ng'ombe moja kwa dozi anayojua, kwa sababu hana sehemu ya kupata utaalamu. Tumeua veterinary center, hata kama haiwezekani kwenye kata, hizi veterinary center ziwepo basi kwenye halmashauri ili tuweze kuchunguza magonjwa hasa ya mlipuko. Ugonjwa wa mlipuko ukitokea katika halmashauri, mpaka sample ipelekwe mkoani na kwingine ilete majibu ndo waanze kushughulikiwa. Hebu tuboreshe, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tatizo limekuwa kubwa na kwa sababu wataalamu hao ni wachache. Kwa nini wizara sasa isifikiria kuwafundisha sasa mapara professional wengine kwa kila kijiji ili waendelee kusaidia wafugaji wasiendelee kuhangaika na mifugo? Mheshimiwa Mwenyekiti, na lingine ni hili la majosho ili kuweza kupunguza magonjwa ya mifugo. Na kupongeza, umeweza kujenga majosho ya kutosha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwa na majosho ni jambo jema, na mimi naomba uongeze majosho kwa sababu ng'ombe hawatakiwi kutembea mbali na maeneo yote ni mashamba. Ingewezekana hata kila kijiji ikawa na josho kama sio kila kata. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu majosho kuwepo ni jambo, lakini bado matumizi ya josho bado hayajawa mazuri. Majosho yako pale, watu hawaogeshi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu waziri afanye utafiti, tatizo limekuwa nini? Wakipewa dawa ruzuku pengine kwa mara kwanza wataogesha, baadaye wanaacha kabisa kuogesha kwenye majosho. Na majosho ndio namna nzuri ya kuweza kupambana na magonjwa ya kupe. Tujue sababu ni nini. Tuna sheria, sheria zetu zimekaa kwenye vitabu. Mara pengine ni vizuri kutumia sheria ya kuogesha ili watu wakaogeshe mifugo, kwa sababu kama nyumba moja inaogesha nyingine haiogeshi na sehemu ya malisho ni moja, bado mzunguko wa kupe utaendelea kuwepo pale. Kwa hiyo hilo mimi naomba uliangalie Mheshimiwa Mwenyekiti. Lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia labda ni ubora wa madawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tuangalie ubora wa madawa, kwa sababu mifugo hii inaogeshwa, ile ratio ya dawa ya kuogesha hii unaweza ukasema cc 2 labda kwenye lita 1 ya maji, lakini unaogesha ng'ombe au unampeleka kwenye dipo, anatoka pale bado anakupe. Tujue tatizo ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na ndio maana ukiona kwenye dawa pengine maelekezo ni kuchoma cc 10 kwa ng'ombe, wafugaji wanachoma mpaka 20 na 30, kwa sababu akichoma hiyo 10 kama iliyopo kwenye maelekezo, anaona ugonjwa huo hautibiki. Kwa hiyo pengine kuna uchakachuaji kwenye madawa haya ya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ufuatilie. Na chanjo.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante Mheshimiwa Yustina.
nashukuru, naunga hoja.